Jambo mtazamaji, na karibu kwa taarifa za KTN leo weekend, ikiwa ni Jumamosi nyingine ambapo tunajadili swala la wafanyikazi wa nyumbani ambao wengi wao wanasafiri hadi mataifa ya Uarabuni, na saa zingine utapata kuna wale ambao wanakuja na wanalalamika kuwa wamepitia mateso, lakini kuna wale wengine ambao wanasema wameenda huko na hawakuwa na tatizo lolote. Pia katika studio tuko naye mwenyekiti wa muungano wa mawakala ambao wanawapeleka wasichana ama wanawake katika mataifa ya Uarabuni, na ataweza kutueleza labda utaweza kujuaje kuwa wakala huyu ni bandia na huyu si bandia, ili unapokwenda huko usije ukapata mateso. Hayo yote ni katika muda usio mrefu, lakini kwanza tupate vidokezo.
Juzi Isaac ameambiwa ati pesa si ya mama yako, hata chama ya URP si ya Duale na si ya mama yake.
Na wawache hiyo maneno ya kufanya chama cha URP as if ni chama chao.
Vitisho havitasitisha msukumo wetu wa fedha zaidi mashinani, wasema magavana. Wizi wa mifugo na unyakuzi wa ardhi wazidisha uhasama baina ya jamii ya Ilachamus na Pokot. Unafahamu kuwa vijana wa kizazi kipya pia wanatumia lugha ya Sheng kupitia lugha ya ishara? Na michezoni, Kenya Shujaa kuthibitisha kama itafuzu kwa robo fainali ya kombe la Safaricom Sevens baada ya mechi yao dhidi ya Auckland baadaye leo jioni. Karibu mtazamaji kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Sasa katika awamu yetu ya kwanza, kama nilivyokuahidi hapo awali, tunajadili swala la wanawake wanaosafiri hadi mataifa ya Uarabuni. Na kwanza, baada ya visa vya masaibu ya mabinti wanaoenda nchini Saudi Arabia kutafuta kazi kuangaziwa, imebainika wazi kwamba kutokuweko na mwongozo dhabiti serikalini wa kuwadhibiti mawakala ndicho chanzo haswa cha kuweko kwa mawakala bandia wanaojali matumbo yao mno na kutowajibikia mateso ya wateja wao nchini Saudia. Lofty Matambo ametuandalia taarifa hiyo.
Kisa kama kile cha wiki jana mtaani Mwiki jijini Nairobi, wasichana 21 kurundikwa kwenye chumba kimoja chini kwenye magodoro wakisubiri kupelekwa nchini Saudia kikazi, huku uchochole wao ukiwa ndicho kigezo cha kuwafumba macho.
Natafuta kazi na niko tayari kwenda Arabuni ili niokoe familia yangu.
How much commission do you make per one lady?
Like 10% only. See, it's a favor.
This is a high level of exploitation, and we are treating it as an advanced stage of a case of human trafficking.
Wengine kama Faith Wairimu wakizuiliwa Saudia, huku wakiwalilia jamaa na marafiki zao nchini Kenya wawaokoe.
Mimi hata sahii nahofia tu.
Alipozuka ndiye akasema kuna mambo mabaya yaliyotokea, client alinipiga kwa kuwa tulikosana kidogo tu, tulipishana tukagongana, ikawa sasa ni issue. Akasema lazima nikampe pole kule kwake chumbani. Sasa alipokwenda kule, yale aliyotaka yeye kulingana na yeye anavyosema, alikataa, ikabidi akampiga.
Na hata wengine kudaiwa kuuawa wakiwa huko Saudi Arabia wakijitafutia riziki.
If there is one or two cases, isolated cases I call them, it's not the policy. I can assure you, yeah, I mean, you have to look to the other angle of the story. It's not only one case.
There was no concrete government-to-government document policy on labor between our country and Saudi Arabia.
Wengi wao wanafanya biashara kiholela, hata kwa maduka za kuuza nguo wako pale wanasajili watu.
Mwaka wa 2012 serikali ya Kenya iliwatahadharisha Wakenya walionuia kutafuta ajira huko Saudia na mataifa mengine ya Uarabuni na kupiga marufuku safari hizo kutokana na ongezeko la idadi ya visa vya dhulma na mateso vilivyoripotiwa. Lakini serikali ya Saudia imeshikilia kuwa uhusiano baina ya mataifa haya mawili bado uko imara na kuwa hakuna Wakenya wanaoteseka nchini humo. Sisitizo lao ni kwamba kuna jumla ya Wakenya 80,000 walioko nchini Saudia kikazi na hawajatoa ripoti zozote za mateso. Je, Visa hivi hutokea wapi kama si huko? Na je, huu utaendelea kuwa mchezo wa ni wewe si mimi kati ya mabinti, mawakala, wizara ya leba na ile ya uhamiaji hadi lini? Ama ni yupi hajajukumika na wakulaumiwa kwa udhia huu wote naye ni nani? Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.
Naam, baada ya taarifa yake Lofty Matambo, basi hapa studioni niko na wageni wangu, niko na Nawal Habib ambaye yeye pia alikuwa Saudia, tuko naye Agnes Mwihaki ambaye pia alifanya kazi Saudia, na tuko na mwenyekiti wa mawakala jina lake ni Hadija Asman, na utaweza kutueleza. Kwanza kabisa, Habib, hebu tuambie wewe ulipoenda Saudia kufanya kazi ilikuwaje?
Mimi nilipoenda Saudia kufanya kazi nilipata watu wazuri sana, nikaishi vyema. Hata huyo mama ni mwenye nilikuwa nafanyia kazi alikuwa more than a mother to me. Alinilea vizuri. Hata leo hii ye huwa ananipigia simu ananiuliza uko hali gani Nawal, unataka kurudi kwangu ama ni kwa sababu mimi kuna utofauti kidogo na familia, nataka ni reconcile na familia, inshallah nitaenda baadaye.
Aha, wewe inaonekana wewe experience yako ilikuwa nzuri.
Ni nzuri kabisa kabisa, hata mi ningependa kuishi huko maisha yangu.
Ehe. Haya, Agnes, wewe na wewe ulipoenda?
Mi nilienda huko Saudia. Mimi vile niliendaga, nilipelekwa mahali niliambiwa naenda mwenye ataniajiri ako huko Dammam. Na ni hapo Dammam town. Nilijipata mahali kunaitwa Skaka. Kijijini, si ati ni Dammam town. Tulienda kutoka Dammam siku mbili na gari. Sasa huko niliteswa sana na huyo mwenye aliniandika, hakuna chakula, kazi mingi. Nilikuwa nikifanya kazi nyumba tatu na akaniambia kuna ingine ya nne anataka niwe nikifanya. Sasa shida ya njaa ikanishida, nikajaribu kuongea na watu wetu wanisaidie huku Kenya, wakipigia agent anawaambia nakataa kazi.
Na mlikuwa mmeagana kivipi kuwa na labda wakala wako kabla utoke Kenya?
Tulikuwa tumeagana na yeye, mimi naenda kufanya kazi nyumba moja. Vile niliendaga huko nikapata si nyumba moja. Nilikuwa nikifanya nyumba tatu, ya nne sikuingia juu nilikuwa nikiongea sana juu naambia huyu hakuna chakula, ninafanya kazi aje nikiwa na njaa. Juu wao wanakula chakula wakibakisha hiyo ndio wanakutakia we ukule. Mimi hiyo ikanishinda.
Okay. Tutarejea kwako baadaye. Hadija, labda unaona taarifa zao ni tofauti. Kuna mmoja anasema yeye hakuteseka, kuna mwingine anasema yeye aliteseka na hawezi kurudi tena. Sasa kwako wewe, labda mnawezaje kudhibiti wale mawakala ambao ni bandia?
Kwa kweli nasikitika sana kusikia masahibu ya mwenzangu hapa kile amepata Saudia. Mimi na hakika angekuwa amefatana, amesafirishwa na wakala na mwakala ambaye amesajiliwa na sisi akumemba yetu ama na serikali, nategemea hangepata hiyo shida amepata. Kwa maana sisi huwa na mkataba, sisi huwa na makaratasi ya kuonyesha ya kwamba hawa watu wetu ambao wako kule tuko nao pamoja, na vile tuko nao pamoja kwa vije hapa Kenya. Mimi namjua msichana huko Saudi, ule agent anajua ule employer. Huyu akifika kule, shida ambayo atapata, mimi tayari nishampigia agent mwenzangu, hebu nieleze nini inaendelea pale, huyu anasaidika. Lakini wale ambao wanapitia mabrokers, brokers ya Kenya na brokers international brokers, hao ndio watu wana shida. Ukisafanya hesabu utakuta 99% ya watu wale ambao wanalia shida ni wale wameenda na brokers. Sisi usajili watu, members wetu tuko na code of conduct. Mtu ile atafanya makosa tunapeleka jina yao kwa serikali, alafu anachukuliwa hatua vilivyo.
Sasa kama mwanamke anataka kusafiri, atajuaje kuwa huyu wakala anayemtumia si bandia, ni wakala wa haki?
Akitaka kusajiliwa lazima aende kwa ofisi. Mtu asikubali kusajiliwa barabarani, mtu asikubali kusajiliwa kwenye mkahawa, mtu asikubali kusajiliwa kwenye kituo cha afya, asikubali katu, ama kwenye hoteli ama nini. Aende kwa ofisi, na akiingia kwenye ofisi, kitu cha kwanza ajue hiyo kampuni, huyo mtu amejisajili na Sheria House, ako na certificate of registration ama incorporation. Lazima awe na business permit ya City Council kuonyesha hiyo premises ndio hiyo inasemwa juu yake. Ya tatu, lazima awe na accreditation ya labor kusema kwamba Ministry of Labor ashampatia nafasi ya kufanya Ya kufanya kazi. Ya nne atakuwa na certificate yetu ya KAPEA. Na ya tano lazima awe na certificate ya Chamber of Commerce. Kuwa member Chamber of Commerce ni wewe umeshirikiana unafanya biashara mjini Nairobi. Lazima uwe na hizo makaratasi. Na mtu kama hata kuwa ameziweke ukutani, utamuuliza makaratasi zako ziko wapi, kadi yako iko wapi, akuonyeshe kile ambaye atakupatia lazima ilingane na kile kiko pale kwenye ukuta. La usipopata vitu kama hizi, usikubali kusajiliwa na huyu mwakala. Hao ni wapatie jina ya human traffickers. Hawezi kukusaidia, hata ukipeleka huko atakusumbua.
Aha. Agnes, umesikia vile Hadija alivyosema. Wewe ulipokuwa unasafiri kwenda Saudia, ni nani ambaye alikusaidia?
Mwenye alinipelekaga Saudia anaitwa Florence. Huyu Florence ako hapa Tom Mboya Street. Anaandika ako house room number 11, ghorofa ya 5. Huyu ndiye alinipelekaga Saudia. Na vile alinipelekaga Saudia, agent mwenye nilipata huko Saudia, huyu agent alikuwa hata yeye amenisumbua ya kutosha. Ananitoa hii nyumba, ananiuza ingine. Ananitoa hii, ananiuza ingine. Mpaka nikajipata sina pesa. Nimefanya kazi gumu Saudia, kazi yenye sikuwa nikikula, nilikuwa na njaa ya kutosha. Hata hii mwili unaniona naye nilipata huko kwa jera. Juu huko kwa jera tunakuraga. Hata kama kuko na mashinda, unaona hapo ni at least. Haya, huyu agent alikuwa akiniambia Florence ni bibi yake watatu. Akaniambia hata mimi nikubali nioleke kwake nikiwa bibi wanne kama nataka kuwa nikikaa na usalama huko Saudia.
Sasa wewe ulimchunguza huyu wakala wako kabla uondoke, ama ni nani ambaye alikupeleka kwa huyo Florence?
Mimi Huyu Florence sikujua maneno zake juu alichukuaga hii passport akaweka kwa ofisi yake.
Mlikutana naye wapi?
Mimi ni mtu mwenye akomwiki alinipeleka kwake. Na huyu akomwiki vile nilitokaga nikaenda Saudia, huyu alidelete namba yangu ya simu. Huyu mwenye akomwiki anaitwa Kuria, ni mwanaume. Akadelete namba yangu. Sasa wakarudi kuniharibia jina, ati mimi nakataa kazi huko Saudia, niko na mimba, ati mimi nashidia kwa manyumba ya wenyewe kama nakaa chini, sifanyi kazi. Sasa vile nilikuja hapa nilipata maneno mingi sana, ati huyu agent anaongea niko na kitambaa na nimepata mimba, nimepata mimba aje nikiwa na kitambaa. Hiyo ikanishinda.
Sasa wacha tuende kwa Nawal. Nawal, wewe ulifikaje Saudia?
No, no.
Ulitumia wakala ama ni mtu alikupeleka kwa mtu mwingine ambaye alikusafirisha?
Mimi niliitwa na kuna wanaojiita broker. Niliitwa na huyo broker akanieleza kama naweza kusafiri. Nikamwambia mimi naweza kusafiri lakini lazima nijue nani ananipeleka huko. Akaniambia nitakuelezea ofisi pahali iko, uende uhakikishe kama ni halali. Kama ni halali na kama ni this company is legal, unaweza kusafiri nao. Mimi nilitoka zangu kutoka Nakuru mpaka Nairobi nikuje ni confirm hii company is it legal or no. Nikaingia ndani nikaangalia makaratasi ile nilikuwa najua lazima kuwe na Ministry of Labor, lazima wakuwe wamejoin KAPEA, lazima wakuwe wana work permit. Hizo vitu zote mimi nilihakikisha ninajua. Baada ya kujua hiyo yote ndio nilirudi nafikira nikasema kwamba juu hii company is legal, nikipelekwa nikipata shida yoyote it's very easy kuwa get. Then wakaniambia wakati utakuwa ukisafiri tutakupatia kadi ya company. Ukifika huko ukiona matatizo yoyote una namba yetu, una jina company, utapiga tu simu, sisi tutakusaidia. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu nilipofika huko nilikuwa, lakini kabla niende lazima hii dunia kuna marafiki ambao wataku encourage na kukudiscourage.
Naam, kabla uendelee, Hadija, umeona kuwa Agnes yeye hakupitia wakala anayestahili.
Kweli.
Labda kwa maoni yako unadhania ni nini ambacho kinafanya watu wawe na haraka sana ya kusafiri kwenda kupata hizo kazi mbali na kuangalia kwanza kama huyu wakala ni bandia ama kama ni halali?
Nasikitika sana. Kenya leo kuna uhaba wa kazi. Na kila mtu ana shida, tatizo yake kila sampuli. Kuna wale tatizo ya kupeleka watoto, kutopeleka watoto shule, kuna ya njaa, kuna matatizo mingi sana. Sasa unakuta mtu akipata mtu ambaye atamwelekeza sehemu apate ajira, unakuta huyu anaenda pale bila kufikiria. Sana sana unakuta sana watu wametoka mashambani.
Hao ndio basi wanakuwa victims wengi sana. Victims ni wengi ajabu. Wao wanakuja wanasema mtu pengine labda ameolewa akiwa mdogo, unamkuta baada ya kuzaa watoto wawili watatu, mume ashamwacha, hana la kufanya, watoto wanataka kwenda shule na nini. Sasa ile act of desperation, ile kutafuta namna ya kazi, ndio sasa wanaingia kuingia kwenye hiyo mtego ya hao mabrokers kuwapeleka kiholela. Lakini na uhamasisho wa kisawasawa, kila Mkenya ataelewa, sio lazima upitie kwa hao mabrokers. Pata maneno yako ya kisawasawa, uwe mwangalifu, utapata ule mtu atakusajili na utaenda salama, urudi salimin ikiwa wewe umepata barabara ile ya kisawasawa.
Agnes, kabla ya kusafiri ulikuwa umesikia taarifa kuhusu wasichana ama wanawake wanaoenda katika mataifa ya Uarabuni na wanaenda wanateseka?
Sikuwa nikijua hiyo juu huyu nilikuwa nikisikia ati saa hii Saudia kukopoa na hakuna maneno, vile wasichana walikuwa wakiteswa, hiyo yote imeisha. Hata huyu agent wetu akatukalisha chini akatuambia hata pesa tutapewa pesa mingi ni 40. Saa hiyo vile tuliendaka kwa ndege tulipata kuna wenye wako na contract, sisi hatukuwa na hiyo contract. Hiyo tukaanza kuona kuna shinda, tukawaulizia kwani hizi contract mmetoa wapi? Si ni agent anapatia mtu, si tukawaambia sisi hatuna.
Kwa hivyo wale ambao mlikuwa mnasafiri nao, kuna wale ambao walikuwa na stakabadhi sawa?
Wenye wa ofisi ya huyu Florence hatukuwa na hiyo contract, hakutupatia.
Sasa wakati huo ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa akili yako ulipoona kuwa hawa wana makaratasi lakini wewe hauna?
Saa hiyo tulikuwa Dammam kwa jera, kwa nini, kwa police station tulikuwa tumengoja kusafirishwa. Saa hiyo hatungekuwa na la kufanya. Kuna wenzangu walimwandikia please call me, wamuulizie kwa nini ulitufanyia hii, hakutupigia simu akakataa. Kama mimi sikuwa na laini yangu niliacha Kenya isiende ifungwe, lakini kuna wenzangu walikuwa nazo, wakamjaribu akakataa. Vile nilikuja kumgundua simu sawa, ni vile niliendaga ofisi yenye iko Saudia ya Muhammad. Sasa vile tulipataga Muhammad hapo, Muhammad anakuambia hata ukiambia Florence hakuna mahali atanipeleka, na Florence mimi naye tunakaaga hivi, hakuna mahali Florence atakupeleka. Saa hiyo anakuambia ongea na huyo Florence kama wewe ni wa ofisi yake. Huyu Florence anakutukana na kuambia tuliachanaga na wewe vile uliingia kwa ndege ukaenda, kwa hivyo sina haja na wewe, kama ni kukufa si ukufe, wewe ndiye wa kwanza kukufa, si ukufe. Anaongea matope, hawezi akakusaidia.
Najaribu kujizuia lakini labda Nawal, wewe makaratasi yako yalikuwa na tofauti gani?
Naam. Yeye kitu la kwanza alienda kama alikuwa blindfolded. Alienda kama hajui nani anampeleka. Akifika hapo shida ikimkuta nani atamsaidia. Hii ndio shida ambayo ilimkuta dadangu. Alienda kama kuwa blindfolded, alidanganywa tu. Alafu kuna kitu ingine, kuna mtu anaitwa broker na kuna mtu anaitwa agent. Ulimjua huyo ni broker ama ni agent? Agent huyu wa ofisi atakupatia hizo contract na akupatia kila kitu, lakini broker atakuokota pale kwa njia, atakudanganya. We naye ukikataa kufuatilia ni maisha yako, anataka apate pesa zake yeye akae. Wewe juu unajua ni maisha yako unaenda kutafuta pale, lazima uhakikishe nani anakupeleka. Ukifika pale we ni mgeni, lazima ujue kila jambo, lazima uelewe ndio uweze kutoka pale kwa ndege. Alafu ukisimama pale kabla uingie, una makaratasi zako, unaweza uka review ukasoma kama kweli uliambiwa unaenda Saudia, unaenda kweli Saudia, ama uliambiwa unaenda Jordan, kweli ni Jordan. Unaona? Alafu ukitoka hapa unaendaje bila kujua ni kazi ya nyumba, ni kazi ya hoteli ama ni nini? Kwani we ni mtu mzima, lazima uelewe ni nini unaenda kufanya. Si unatoka hapa unaenda unafurahi ndege, ukifika pale unajikuta pabaya, unaanza kulia. Kabla utoke Kenya kwenyu, angalia vitu ambayo nilikuwa nataka kwa maisha yangu, hii ndio naenda kufuata ama la. Alafu ukuwe na kadi na ukuwe na namba ya agent wako. In case kukikuwa na shida huko, unapiga simu. Wasichana wengi sana mimi nimehudhuria, wamekuwa wanapata shida, mtu anapiga simu anasema niko na shida fulani, hii nyumba madamu wangu ako hivi na hivi, unabadilishwa unaenda kwingine. Kama hutaki kubadilishwa, basi unasafirishwa. You have freedom.
Na tukimalizia, Hadija, labda Ni mawaidha gani unaweza kuwapatia wanawake kama huyu ambaye yeye anashabikia sana, na kuna yule ambaye amepitia mateso, unaweza kuwapatia mawaidha gani?
Kwa sasa ile mawaidha naweza kuwapatia, kwanza kabla sijawapatia mawaidha, nataka kila Mkenya ambaye anaondoka Kenya ahakikishe ako na contract. Contract ni hii hapa, inasema mambo yako yote, inasema siku utafanya kazi, kuna siku utapumzika siku mbili tatu. Lazima mambo yote imesema kwenye contract. Na hii contract yetu imetengenezwa na Kapea na tumepatia copy kwa ministry, wameona hiyo copy yetu ya contract. Tunawaambia tafadhalini, tafadhalini Wakenya wenzangu, usitoke kwa ofisi kama hujapata contract na huja sign. Kwenye hiyo contract imeandikwa Kiarabu na Kizungu. Kiarabu na Kizungu ina maana nini? Upande wa Kizungu ni we Mkenya ambao huelewi Kiarabu, utasoma uelewe. Upande wa Kiarabu ni huyu Mwarabu ambaye anakuajiri, atajua kitu gani kiko kule na rights zako ni ipi. Sasa mimi nawaelezeni wa Kenya, kazi ya Saudi ipo. Kazi iko na kila mmoja ule ambaye hana ajira anaweza kufanya hiyo kazi, lakini kwa mpangilio. Usiende kiholela, nenda ufanye kazi kwa mpangilio, utafaulu. Utafaulu kama dada yetu Nawal anaongea hapa, utafaulu. Ukikubali kuokotwa njiani, kutupwa kwenye maofisi ambazo haijasajiliwa vilivyo, tafadhali ujue ya kwamba utaadhirika. Kwa sababu kwa kila kwenye biashara yoyote kunao watu wanaitwa brokers, na wao wote sana sana wanakuwa watu wa kuharibu, sio watu wa sawa.
Naam. Naam, asante sana Hadija na Agnes pamoja na Nawal. Na japo muda wetu umekwisha, hapo awali Hadija alikuwa anaongea na Agnes na akawa anamueleza kuwa kuna njia ambazo ukiwa katika taifa la Uarabuni na uweze kupata mateso, kuna njia ambazo unaweza kusaidika, bora tu uweze kuwa na makaratasi yako na uwe pia unatumia lile jina ambalo ulitumia ulipokuwa unasafiri. Na hata kama Agnes yeye amepitia shida nyingi, hivi sasa naona kwa maoni yake kuwa zile hatua alizochukua kutokuwa na makaratasi halali ndio kulimpatia mateso ambayo aliyopitia. Kwa hivyo kwako wewe huko nyumbani, kama ulikuwa na mpango wa kusafiri, labda huenda uwe makini zaidi unapopanga kusafiri, ama yule wakala unayemtumia uweze kumjua na uweze kuona kuwa ana stakabadhi zinazostahili kabla ya kuchukua hatua hiyo ya kusafiri. Tutarejea katika muda usio mrefu na taarifa zaidi, usiende mbali. Karibu kwa awamu yetu ya pili ya KTN Leo Wikendi. Hapo awali katika awamu yetu ya kwanza tulikuwa tunajadili swala la wafanyikazi walio katika mataifa ya Uarabuni, na kabla niendelee, kuna fomu hapa ambayo nimepatiwa kuwa inaonyesha kuwa unapopata matatizo yoyote unaweza kujaza fomu kama hii na uweze kupata msaada, iwe umetumia wakala bandia ama wakala halali. Katika masuala mengine, baraza la magavana kupitia mwenyekiti wake Isaac Ruto limezindua shughuli ya kukusanya saini kwa ajili ya kura ya maamuzi katika eneo la Mauche Njoro, kaunti ya Nakuru. Hata hivyo, Isaac Ruto amewasuta baadhi ya viongozi wa URP wanaoendelea kuwashtumu kuhusu azma yao ya kupigania pesa mashinani na kuwataka kukubali kuwa chama cha URP hakimilikiwi na mwanasiasa yoyote. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, viongozi hao wameitaka serikali kuu kwa upande wake kuwashughulikia wakimbizi wa ndani eneo hilo la Njoro.
Asante.
Wakitoa vitabu vya kukusanya saini milioni 1 kwa shughuli ya kura ya maamuzi, magavana wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza lao Isaac Ruto wamejitokeza kumkashifu kinara walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale kwa matamshi yake dhidi ya gavana Ruto juma moja lililopita.
Chama ya URP si ya mama ya mtu. Juzi Isaac ameambiwa ati pesa si ya mama yako, hata chama ya URP si ya Duale na si ya mama yake.
Ni cheche za maneno ambazo zimezingira msukumo wa magavana kutaka marekebisho ya katiba ili kuwafikia mgao zaidi wa fedha za kaunti. Isaac Ruto kwa upande wake amewahimiza viongozi na wanachama kuheshimu misimamo ya wengine, huku akiwakosoa baadhi ya viongozi wa URP wanaotishia kumtimua chamani kutokana na msimamo wake.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Hii pesa si ya baba yako.
Hii pesa ni ya Wakenya.
Mimi nataka niwaambie viongozi wa URP wawache maneno ya matusi, wawache maneno ya kutisha watu wengine, na wawache hiyo maneno ya kufanya chama cha URP as if ni chama chao. Hii chama ni ya wananchi. Na saa hii hakuna ajenda ya URP, hakuna ajenda ya TNA, hakuna ajenda ya ODM, hakuna ajenda ya Ford Kenya.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya naye aliwahimiza wenyeji wa Mauche eneo la Njoro kutokubali kuchochewa kikabila na viongozi wanaopinga mchakato wa kura ya maamuzi.
Wamama mmeacha kuzaa mpaka 2017. Mmeacha kuzaa. Si mnaendelea kuzaa? Lakini hawa wanasema ngojeeni mpaka 2017.
Mimi nikikula na shiba, wewe umekula. Watu wa Nairobi wakishiba, nyinyi mumeshiba. Wale wafanyabiashara huko Nairobi wakipata kazi na macontract, vijana wa hapa wamepata.
Magavana hao vilevile waliendeleza kampeni za kuipigia debe kura ya maamuzi katika eneo la Malaba. Isaac Ruto ni mmojawapo wa magavana kutoka muungano wa Jubilee ambao wamekaidi msimamo wa muungano huo dhidi ya kampeni ya kura ya maamuzi. Rais Uhuru Kenyatta aliwataka wasiokubaliana na msimamo wake kujiuzulu na kujiondoa katika muungano wa Jubilee. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Viongozi kutoka chama cha URP sasa wanasema hawana nia ya kumtimua gavana wa Bomet Isaac Ruto kutoka kwenye chama hicho licha ya msimamo wake kuhusu kura ya maamuzi. Viongozi hao wanasema kumwondoa Ruto kwenye URP kutatoa dhana kwamba chama hicho hakina demokrasia. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara katika eneo bunge la Narok Magharibi, wana URP wanadai lengo lao ni kuhakikisha magavana wanawajibikia fedha za umma iwapo wanataka fedha zaidi.
Juzi aliitwa Senate akasema ati huko Garissa iko ukame. Sasa mimi namuuliza, mwezi huu leo usiku Garissa imenyesha, sasa kesho atasema nini tena? Gavana wa Machakos Mutua aliulizwa wapi pesa ya umma, akalete barua ya hospitali ati yeye ni mgonjwa.
Tukisalia na masuala hayo, kiongozi wa CORD Raila Odinga aliendeleza kampeni za kukusanya saini kutoka kwa wakazi wa ukanda wa Pwani katika kaunti ya Tana River. Akiwa Garsen, Raila Odinga amewataka wenyeji kujitokeza kwa wingi katika wito wa kuandaliwa kwa kura ya maamuzi. Hamza Yusuf anaarifu.
CORD waliendeleza kampeni zao za kukusanya saini za wapiga kura ili kutimiza masharti ya kura ya maamuzi. Na kampeni zao hii leo walielekeza kaunti ya Tana River. Kwenye ziara hiyo, wana CORD walikosoa serikali kuu wakisema serikali ya Jubilee haijatimiza ahadi walizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita.
Kwa miaka 50 kuanzia Kenyatta wa kwanza mpaka Kenyatta wa pili, sisi tumeona jambo linaitwa dhulma, ubaguzi na unyang'anyaji.
Mheshimiwa Deputy President, tuambie ikiwa it is too early kuleta hapa pesa ya kujenga hospitali ya kujifungua kina mama, basi tuambie ile mbinu utatumia kuhakikisha kwamba kina mama wasishike mimba, ndio shida ya mahali penye watazalia isiwe katikati yao hapa Tana River.
Wakiongozwa na kinara wa CORD Raila Odinga, viongozi hao walisema kupitia kura ya maamuzi shida zinazowakabili Wakenya zitatimizwa, ikiwemo maendeleo kupitia mgao wa fedha zaidi mashinani.
Wanaketi kule juu, wanapiga mahesabu, ukishapatiwa mfukoni unakuja kuuza wananchi wa Tana River. Hatutakubali.
Kwenye hotuba yake, Raila Odinga alikosoa serikali ya Jubilee akisema iliwahadaa Wakenya na kuwa ni jukumu la rais kuzitatua shida za Wakenya bila kuchelea.
Kwa sababu tumesema hatutaki mambo ya Mama Ngilu kuingilia mambo ya ardhi, awache tume ya ardhi isimamie, na tunataka kuweka katika katiba kufunge mkono ya serikali wasiingilie mambo ya ardhi, wawache isimamiwe vile Wakenya wenyewe waliamua kule Bomas of Kenya.
Wenyeji pia walikuwa na maoni tofauti kuhusu kampeni hizi.
Alipokuwa waziri mkuu alituahidi bima ya ng'ombe. Sasa bima ya ng'ombe ilipoulizwa amekataa.
Kwa hivyo sisi referendum hatuungi mkono, ye mwenyewe si mkweli. So sisi kama wakaji tunaomba na tunataka pesa iongezwe.
Kampeni hizi zitaendelea maeneo tofauti ya pwani kuanzia hapo kesho.
Bila shaka haitakuwa rahisi kwa pande zote mbili, wanaounga na wanaopinga, kwani kutakuwa na kivumbi katika shughuli nzima ya kufanya uamuzi. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kaunti ya Tana River.
Baadhi ya wenyeji kutoka jamii ya Ilachamus sehemu ya Baringo Kusini wanadai kuwa bado wanakumbwa na mahangaiko kutokana na uvamizi wa hapo awali uliohusishwa na wizi wa mifugo. Wengi wao walihama makwao na kupoteza mifugo wao, hali iliyosambaratisha maisha yao. Wenyeji hao sasa wanadai kuwa jamii ya Wapokot imevamia na kuchukua mashamba yao, hali ya kwamba hawawezi kuyafikia, huku wakiendelea kuharibu mali iliyo ndani ya mashamba yao.
Huu sasa ndio mtindo mpya wa makazi ya baadhi ya wenyeji wa jamii ya Ilachamus hapa Kiserian, wadi ya Mukutani, jimbo la Baringo. Wanadai wamelazimika kuishi karibu karibu, hali ambayo ni tofauti na inavyofahamika, kwani jamii hii huishi mbalimbali. Lakini wamejikusanya hapa kutafuta usalama, mita chache tu karibu na kambi ya GSU.
Kwa shida, kwa shida kabisa. Kama nyinyi iko na ile kitu nataka kufanyia sisi, jaribu Pokot aende kwao.
Tangu mwaka wa 2005 wanadai kuwa na malumbano na majirani wao wa jamii ya Pokot ambao wanadai kuwavamia mara kwa mara na kuiba mifugo pamoja na kuwaharibia makazi. Na kufikia sasa wanadai kuwa hawawezi kukaribia mahali walipoishi kabla ya kuvamiwa.
Mashamba yetu yote sisi sasa kuna mashamba kwa hapa. Sisi wasikini, sijui sisi watu ya Kenya, sijui sisi watu ya wapi. Kama ako pale napeleka hiyo maneno, pelekeni mampia ile watu nachunga sisi kwa huko. Sisi jamii yako na shida sana.
Maisha ni mbaya, watu wamekuwa fukara kabisa, ng'ombe zao zimechukuliwa.
Renson Barke, mwakilishi wa wadi ya Mukutani, anadai kuwa kufikia sasa jamii ya Ilachamus imesukumwa umbali wa kilomita 30 kutoka kwa ardhi yao.
Mtu akitaka kutoka Mukutani kuja Kiserian, kupita tu barabara na pikipiki anapigwa. So tunaona freedom of movement kwa Mukutani ward hakuna.
Tumesoroteka kiuchumi.
Haikuwa kazi rahisi hata kwetu sisi kulifikia eneo hilo. Hivyo basi kikosi hiki cha KPR kilitangulia kupiga darubini. Wanadai adui zao huwa macho kumshambulia yeyote atakayeonekana eneo hilo. Na mambo yalipoonekana kuwa shwari, tuliandamana na kikosi cha GSU kujionea uharibifu wa mali ambao wanadai Wapokot wamekuwa wakitekeleza. Mfano hii ilikuwa kambi ya polisi wa AP, na hivi majuzi shule hii ya msingi ya Nasukuro ilizidi kufanyiwa uharibifu, sasa ikisalia kuwa gofu, kwani wanafunzi wake hawawezi kufika mahali hapa kuendeleza masomo yao.
The roofing plus the doors ilienda last week. That was on Thursday.
They will intentionally come and destroy the way you have seen. I think the reason, the most clear reason is they do not want people to come back here.
Mali ya nyumbani tulipoteza watu, tunataka kuwa compensated kama Wakenya wengine.
And I want them settled back in their homes by the government, because this is an issue that the government should take a serious concern.
Gavana wa Baringo Benjamin Cheboi alithibitisha kuwa ni kweli wengi wao bado hawajarudi makwao kufuatia mizozano iliyokuwepo. Hata hivyo, amesema kuwa visa vya wizi wa mifugo vimepungua baada ya mazungumzo ya amani na kwamba wale wanaoendeleza uharibifu basi ni uhalifu tu.
Most of the time it is fear rather than not being allowed to go back to their land. So you go and keep your animals, you are not sure, you are not completely sure that you are safe.
Cheboi hata hivyo amedokeza kuwa eneo hilo lina upungufu wa afisa wa usalama na kupinga madai kuwa jamii ya Pokot inajaribu kuchukua ardhi ya Ilachamus.
When you speak to the leadership of the community, that they say that that is not the case. But of course, resource conflicts. If you want pasture, it's not taking the land. It is perhaps accessing it is not possible to take land.
Kufikia sasa, hata hivyo, wenyeji wanataka mikakati mwafaka iwekwe kufuatia mazungumzo ya amani ili waweze kurudia maisha yao ya kawaida na kujiendeleza bila uoga wowote. Kamchemenza, KTN, katika wadi ya Mukutani, jimbo la Baringo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia, lakini kwanza tupate kibwagizo. Katika kibwagizo cha leo, msemo ni tabibu hakingi ajali. Maana ya msemo huu ni mganga anatibu, lakini katu hawezi kuzuia kifo kutokea. Siku ya kufa, hata mgonjwa apewe matibabu mazuri kiasi gani, atafariki. Msemo huu hutukumbusha kuwa ajali haina kinga. Karibu tena. Lugha ya ishara au sign language inatambulika na wengi kama lugha pekee inayotumika na watu wasioweza kusikia na kuzungumza, lakini wasilolijua ni kuwa lugha hiyo hubuniwa. Pia sawa na lugha inayotumiwa mitaani maarufu kama Sheng, basi lugha ya ishara pia iko na ishara za Sheng. Victoria Munga na taarifa hiyo.
Kwa kutazama tu pengine utadhani ni mchezo wa mikono, lakini kila ishara inayotolewa katika lugha hii maalum ni neno fulani na hata sentensi nzima.
T.
Kila herufi pia kama vile A, B, C zina ishara zake maalum. Watoto wasioweza kusikia wala kuzungumza huweza kusoma kama wengine kwa lugha hii.
When you go to school, that language is structured and it has got its own structure like any other language.
Lakini maneno au majina ya vitu fulani hubuniwa vipi katika lugha hii? Maumbile ya mtu au kitu fulani hapa yanatajwa kuchangia pakubwa jina la ishara atakalopewa mtu au kitu. Kwa mfano, Makarios alipewa jina la ishara kuashiria ndevu alizonazo.
When they want to refer me, especially those who are deaf, they just do this one, they know it is Makarios they want.
Ijapokuwa lugha ya ishara inaeleweka na kila muhusika kote ulimwenguni, mataifa fulani yanaweza kuwa na ishara tofauti tofauti kulingana na aina ya vitu kwenye nchi hiyo visivyo katika nchi nyingine.
How do you say ugali in Britain? But we have got a sign for ugali here. Eh? The way it is eaten, ugali.
Tahadhari hata hivyo ni kwa anayetumia ishara kuhakikisha yuko makini zaidi, kwani kosa dogo kwenye ishara hutoa maana tofauti kabisa na inavyokusudiwa.
My name is Samuel.
Dhana kwamba lugha hii ya ishara inastahili kutumiwa palipo na mtu asiyeweza kusikia wala kuzungumza pekee ni potovu. Wataalamu wa lugha hii ya ishara wanasema yoyote almradi anafahamu lugha hii anaweza kuwasiliana kwayo licha ya kuwa yeye hana ulemavu huo. Na huku kila taasisi ikijibidisha kuzingatia walemavu kwenye taasisi zao,
My name is Edith Kimani, and our sign language interpreter this evening is William Sela.
runinga ya KTN imekuwa ya kwanza nchini kushirikisha lugha ya ishara katika upeperushaji wa habari zake.
Ijapokuwa hawawezi kuzungumza wala kusikia kama Wakenya wengine, lugha ya ishara inawawezesha kuwasiliana popote walipo. Ni lugha ambayo imekubalika kote ulimwenguni. Nami pia mtazamaji, nimejifunza mawili matatu. Victoria Amunga, KTN.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Wachezaji wakongwe waliosusia kujumuishwa kwenye vikosi vya Kenya vinavyoshiriki kwenye mchuano wa Safaricom Sevens hawatajumuishwa kwenye kikosi kitakachoshiriki kwenye awamu ya kwanza ya msururu wa IRB. Hii ni kulingana na mkufunzi mkuu wa Kenya Paul True ambaye aliongoza Kenya kwenye siku ya kwanza ya michuano ya Safaricom Sevens.
Mkufunzi mkuu wa kikosi cha raga wachezaji saba kila upande Paul True amekuwa na kibarua cha ziada kufuatilia kwa kina matokeo ya timu tatu zinazoipeperusha bendera ya Kenya katika michuano ya Safaricom Sevens. True anaimani kuwa talanta iliyo hapa ni ya kutosha na liwe liwalo, wachezaji wenye uzoefu na hawakujumuishwa katika mashindano haya hawatashiriki katika awamu ya kwanza ya msururu ya raga ya IRB Gold Coast.
Guys who are definitely playing, over the past the next 2 days here will be the guys that's going to be selected for Gold Coast.
Kenya Rugby Sevens is very, very safe, and we are going to do well in Australia come next month.
Hata hivyo, kuna baadhi ya mashabiki ambao kwao hii ni kero.
Humphrey Kayange, Paul Injera, Biko Adema wana uzoefu na wanacheza saizi ni wazuri, lakini wanataka hao ambao wana uzoefu ndio waweze kujel kabisa kama timu moja.
Wachezaji chipukizi wanatarajiwa kumakinika, na kwa mtizamo wa wengine uamuzi huo una manufaa kwa raga ya taifa.
Hata kama hawata perform vizuri games zijazo, we have hope in them, yeah.
Kumekuwa na hali ya mshike mshike kwa muda sasa katika kikosi hiki cha Kenya. Chipukizi hao wamepata fursa ya kuonyesha ubabe wao, na huenda huu ukawa ndio mwamko mpya katika raga ya Kenya, ama ikawa ndio kupanda mchongoma na kushuka itakuwa ndio ngoma. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Naitwa Mashirima Kapombe. Kesho pia ni siku, utakuwa naye Ali Manzu katika taarifa zetu za KTN leo wikendi. Usiku mwema.